Hamisa mwana wa Mobeto ameweza kuposti picha mbalimbali kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Picha hizo akiwa amependeza kinomanoma, huku wadau mbalimbali wakimwagia sifa nyingi na wakimpa maua yake kwa kupendeza, wakisema wengine wakidai ya kwamba hiki ni kivutio cha Tanzania, wengine wakisema huyu ni mrembo kweli kweli. Lakini Hamisa Mobeto yeye alikuja akaandika moja ya caption yake safi kabisa akisema kwamba starves around people with money, I never go once I go motivate. Njaa karibu na watu wenye pesa sijawahi. Alikasirika mara moja, nimepata motisha. Moja ya ujumbe ambao Hamisa Mobeto ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, huku walimwengu na wao wakiandika maoni yao mengi sana kwenye ukurasa huu wa Hamisa mwana wa Mobeto. Kama huyu hapa akasema haswa uweze kuwa na njaa kwenye watu wenye pesa. Lakini huyu hapa akasema kwamba namba 2 kivutio cha Tanzania, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Hamisa ni mzuri sana, sijui anatumia kigezo kipi kumfananisha na hao wengine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ifike mahali tuwaheshimu dada zetu. Wasomali walitamba mbele ya Hamisa kweli. Nimeamini wanaume wa Tanzania ni mburura. Oh, mburura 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 kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba kivutio cha taifa letu na kupenda Misa wangu jamani. Hiki ndicho kivutio cha taifa letu na kupenda sana Hamisa wangu. Misa wewe ni mrembo kweli kweli. Mama la mama, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Mai wangu jamani, queen. Lakini huyu hapa happy birthday to you baby Misa. Kule thing hatukuoni jamani, akaweka emoji za kulia. Lakini Diamond Koffi Prime, Diamond Koffi Olomide wamesikia. Lakini huyu hapa akasema Hamisa Mobeto cute face, akisimama lazima uulize jina lake kama ulikuwa haumfahamu. Unaambiwa Hamisa Mobeto ana sura fulani hivi nzuri, akisimama ni lazima muulize jina lake kama ulikuwa haumfahamu. Misa wa Afrika huyu, akaweka emoji za makopakopa, you are so cute Misa wangu, I love you so much. Lakini huyu hapa beautiful. Lakini huyu akasema Hamisa Mobeto, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, akamalizia kwa emoji za makopakopa. Lakini Misa namba yako imetoka jamani, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akaja akasema kwamba kapicha kameenda shule sana, mimi naomba hiyo nguo tu. Kapicha kameenda shule, mimi naomba hiyo nguo tu. Huyu hapa akaweka emoji za alarm, akasema kwamba hakika wewe Hamisa Mobeto ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sikujua Diamond Platnumz alitumia kigezo kipi kukuacha wewe. Yaani hafahamu Diamond Platnumz alitumia kigezo kipi kumwacha Hamisa mwana wa Mobeto. Lakini huyu hapa akasema Hamisa wangu wewe, I love you Hamisa, I love you shoes, my moment. Lakini huyu hapa akasema kwamba Tanzania sweetheart. Lakini huyu akaja akamjibu akasema Tanzania sweetheart ni mmoja tu, ni Wema wa Sepetu, tafuta jina la kumuita huyu. Lakini huyu hapa Hamisa wewe ni mrembo kweli kweli. Hamisa ninakupenda walai, nisikufiche, umependeza sana Misa wangu, umependeza kinomanoma Hamisa wangu. Moja ya ujumbe ambao umeandikwa hapo, anaambiwa amependeza, wanampenda sana. Hamisa ni kivutio cha Tanzania, wewe ni mzuri. Kila mmoja amemwagia maua yake na kumpa maua yake akiwa hai, kwa kidai ya kwamba huenda kikawa ni kivutio namba 2 cha Tanzania au kikawa ni kivutio namba 1 cha Tanzania. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amezungumza la kwake. Huyu yeye akaendelea kwa kusema kwamba Hamisa ni mlimbwende kwa kweli, Hamisa ni mwanamtindo ambaye ninampenda. Lakini huyu akasema kwamba huyu Diamond alikosea kumwacha, ni mrembo kweli kweli, na kupenda Hamisa wangu, wewe ni mzuri sana, ni role model wangu. Huu unanipa juhudi sana za kutafuta pesa.
Kila mmoja amemwagia sifa kwa yeye anavyojisikia, na wewe mwagie sifa na kumwagia maua yake kwenye komenti. Asante.